Yangu.
Amina.
Sasa hapa tusiwe chanzo, lakini tunapomwendea Kristo tumekimia kile kikombe cha kutukana. Yaani ukitukana wewe umetukana Kristo aliye ndani yako, lakini somo nasema tusiwe chanzo.
Amina. Yes.
Sasa nikishampokea Yesu kuwa Mwokozi na maisha yangu, pia imekuwa ni chanzo cha kutukanwa, kwa sababu Yesu alitukanwa, alidhihakiwa. Sasa je, ni nini tufanye basi? Kwa sababu kutukanwa ni lazima tutukane, na ukitukana wewe ametukana Yesu.
Amina. Yes.
Yohana 15 anasema mimi ndiye mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Mtu akaaye ndani yangu na mimi ndani yake. Maana yake ukitukana wewe ametukana aliyo ndani yako. Sasa je, tunawezaje kujitunza zaidi ili huyu Yesu asitukane? Tuishi maisha gani? Hata maisha matakatifu aliyoishi Yesu bado alitukana. Tuwe na njia gani?
Bwana Yesu asifiwe. Darasa, swali tumelisikia hatujalisikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, nimesema kwamba wewe usiwe chanzo cha jina la Yesu kufanyeje? Kutukanwa. Hapa mwanafunzi mwenzetu ametuuliza swali ya kwamba unaweza kurudia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hili swali silipeleki kwa mwalimu wapendwa, ni sisi wenyewe, mwalimu atamalizia baadaye. Haleluya. Ni kwamba tusiwe chanzo cha Yesu kutukana, sawa. Lakini ukifungua kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 11, Yesu anawaambia wanafunzi wake, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Anasema furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu itakuwa kubwa mbinguni. Sasa tusiwe chanzo cha kutukana, na kumpokea Yesu ni sehemu pia ya kutukana.
Amina.
Amen. Sasa tufanye nini ili tusiwe sababu ya Yesu kutukana aliye ndani yetu? Maana tukitukana sisi, ametukana Yesu. Amen. Tufanye nini basi? Maisha matakatifu hata Yesu ameishi, yeye ndiye mtakatifu mwenyewe, kwa sababu neno nasema atazaliwa mtakatifu. Sasa na alitukana na kudhihakiwa, sisi tuishije basi?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Narudi kwenu wanadarasa. Swali tumelisikia, si ndio? Tusiwe chanzo cha jina la Yesu kutukanwa, lakini hata Yesu mwenyewe alidhihakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasubiria majibu kutoka kwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Mikono tafadhali. Au tena swali hatujalisikia? Bwana Yesu asifiwe. Darasa. Nafikiria. Ukisoma hapo mstari wa 10 unaambiwa heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi, tuliache au tuendelee nalo? Aliyeuliza swali, tuliache au tuendelee nalo? Tuendelee nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alikuwa anauliza, alikuwa na majibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Tuko darasani na tuko katika challenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba tunaponaje? Lakini tukifungua kile kitabu cha Luka sura ya 17 na mstari ule wa kwanza, naomba tufungue wote tusome, kwa sababu haina budi kila jambo kutokea tukiwa ndani ya Kristo, na hata tukiwa chanzo cha kutukanwa, Yesu anasema ni heri ninyi atakapowashutumu.
Amen.
Luka ile sura ya 17 na mstari wa kwanza anasema, akawaambia wanafunzi wake,
Yes.
makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Kwa hiyo kutukana kwetu ni sehemu ya makwazo tu. Amen. Kwa sababu alisema watakapowashutumu kwa uongo. Kwa hiyo ni sehemu ya makwazo. Imetupasa tuwe majasiri katika matukano hayo hayo, Tumwishie Yesu Kristo, tusije tukakengeuka na tukawajibu mabaya. Sisi ni nuru, kwa hiyo tunatakiwa tutoe neema, tutoe nuru hata maneno yetu. Ndio maana swali lako la kwanza ulisema watu wanakutazama vipi? Wengine ni walokole, lakini wakikwazwa wao na wao wanageuka, wanakuwa simba, yaani anakuwa ni mlipa kisasi.
Yes.
Lakini Yesu anasema usilipe ubaya kwa ubaya, lipa mema kwa mabaya.
Ndiyo.
Kwa hiyo kutukanwa ni lazima, lakini je, sisi wenyewe tunajiwekaje? Ndio swali la kwanza linasema watu wanakuonaje?
Yes.
Labda tuchukulie mfano mwalimu. Wewe hapo tunakuona ni mwalimu wetu, unatufundisha mambo ya hekima, lakini je, mtaani unakoishi, je, unaposoma ni kweli wa hekima kama kwetu?
Amina.
Kwa hiyo sehemu zote, njia zote unatakiwa kuwa mwenye hekima ili hata ukitukana. Ndio maana Yesu hata alipotukanwa hakuwa na majibu, alinyamaza, alionyesha hekima, akasema mjifunze kutoka kwangu, maana mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo sisi imetupasa makwazo yaje kutukanwa na lakini tuwe wapole.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ongezea tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Yeah, tumepewa swali na tumepokea jibu na tumelielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo darasani, si ndio? Amejibu nini mwalimu? Amejibu nini mwanafunzi? Kuna mtu anakumbuka? Ametoa swali, ametoa jibu. Swali amelitoaje na jibu kalitoaje? Kuna mtu anakumbuka? Muandike na tupo darasani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu. Mtu au watu wanakuhesabuje wewe? Hebu tuangalie Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 12.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 12, tutasoma katika jina la Yesu.
12. Yes. Amina.
Lakini Tikiko nilimpeleka Efeso. Lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa. Ujapo ulilete na vile vitabu, hasa vile vya ngozi.
Amina, amina. Tuangalie Wakorintho wa kwanza.
Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4. Okay, nilisoma Timotheo wa pili. Mstari ule wa 12, tutasoma katika jina la Yesu. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, katika upendo na imani na usafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia mtu yeyote, mtu awaye yote, awe ni jirani yako, awe ni nani, awe ni nani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiudharau ujana wako, asiudharau uzee wako, asiudharau utoto wako, asiudharau umama wako. Bwana Yesu asifiwe. Bali wewe uwe ni kielelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana ya kielelezo? Tuanzie kwanza hapo. Wanafunzi, nini maana ya kielelezo? Mtu akikwambia uwe kielelezo katika jamii yako, uwe kielelezo katika familia yako, uwe kielelezo Ofisini kwako. Nini maana ya kielelezo? Mama Glory, nakuona nini maana ya kielelezo? Anafikiria. Karibu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitasoma katika kile kitabu cha Mathayo tena sura ya 5 mstari wake ule wa 16.
Mathayo 5 mstari wa 16.
16. Nitasoma alafu nitatoa nini maana ya kielelezo.
Sawa.
Biblia inasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wa mtu wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amina.
Kielelezo maana yake sisi tuwe kama fundisho, sisi tuwe kama picha halisi ya kuwafanya watu wajifunze kupitia kwetu, lakini pia wayaishi maisha, tuwe washawishi wa kuwafanya watu wayaishi maisha kama tunayoishi sisi, lakini sio tu kwa muonekano, bali ni kwa matendo na kufanya mema. Na ndio maana katika watu ili wakujue ni kwenye wema wako, kwenye wema wako. Ndio maana hapa Yesu akawaambia wanafunzi kwamba vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, yaani matendo yetu yaonekane dhahiri mbele za watu, yaani hata kimavazi, kauli, kila kitu kionekane mbele za watu kuwa ni chema, sio kibaya.
Amina.
Hicho ndio kielelezo. Kwa maana hiyo watu wanaweza wakaishi kwa kujifunza kupitia wewe.
Amina.
Ndio maana Yesu akaja akawaambia mjifunze kutoka, yaani Yesu alitenda mema, hakutenda mabaya. Hata alipoona watu waliotenda dhambi na wakashutumiwa, wamekutwa na makosa kutaka kuuawa, aliwahoji tena wale wale waliotaka kufanya lile tukio ya kwamba kama kati yenu kuna mtu hajatenda dhambi, awe wa kwanza kumpiga jiwe huyu mwanamke. Kwa nini?
Amina.
Ukiangalia zamani kweli ilikuwa sheria mtu akikutwa na kosa kama lile apigwe mawe mpaka kufa. Lakini Yesu alipokuja, ijapo kweli anakosa, na huyu Yesu anazichukia dhambi, lakini anasema kuwe na neno msamaha. Kwa hiyo jinsi alivyotufundisha Yesu, na ndio maisha tunayoishi wa Kristo. Kwa hiyo yeye amekuwa kielelezo kwetu, amekuwa ni fundisho, na ndio maana tunamuita mwalimu. Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Tunaendelea, tupo darasani. Mwanafunzi wa kwanza kashajibu, wa pili, mwingine. Nini maana ya kielelezo? Kwa mfano mimi nimekuambia wewe unatakiwa uwe kielelezo cha familia yako, utakuwa unamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Amejibu vyema, ndio. Mtu kuwa kielelezo, kielelezo yaani ni ile hali ambayo mtu anatakiwa kuishi sawa sawa ili ampendeze kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi katika maisha ambayo mimi nitaishi ili niwe kielelezo, siwezi nikawa kielelezo na wakati kuna mtu ananichukia, kuna mtu akiniona tu anatamani anipige hata jiwe, akiniona tu anaanza kutema na mate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inabidi tuishi yani yale maisha ambayo mtu akiona sema ya kweli huyu ni kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Timotheo wa kwanza 4:12 maandiko yanatuambia mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asije akayadharau maisha yako. Mtu asije akakudharau wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali wewe uwe kielelezo kwao. Wakikuona wewe wakuheshimu, wakikuona wewe watamani kufanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu akikuona wewe anatamani awe the way ulivyo. Yaani kwanza akikuona anavutiwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikuona anasema ah, kweli mtoto fulani, yes, natamani niwe kama fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kielelezo.
Unatakiwa kuwa kielelezo katika jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uwe kielelezo katika kila kitu, matendo yako, mienendo yako, hekima, usafi, kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu ukikaa sawasawa the way inahitajika, utakuwa ni kielelezo kwenye jamii yako, utakuwa ni kielelezo kwenye familia yako, kwenye ukoo wako wewe utakuwa ni kielelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushawahi kuona mtu anaenda kwenye ukoo, labda tuseme wameitisha kikao cha ukoo, unajua hiyo, yaani wewe ndio kaka mkubwa au tuseme wewe ndio dada mkubwa, lakini mkifika kwenye ukoo, kwanza wewe unawekwa pembeni, yaani ukiongea neno lolote unaonekana haufai, yaani wanakuona you are nothing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lakini kuna mtu ni mdogo wako, lakini akiongea kitu, yaani hata akiongea kitu ambacho hakifai, lakini anaonekana kaongea point. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ambao umeongea point, unaongea umeongea point, hata umeongea kitu ambacho hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa uwe kielelezo kwenye familia yako, kwenye jamii yako, watu wanaokuzunguka wakikuona watamani kufanana na wewe, achana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani kuwa kielelezo popote unapokaa. Tamani uwe kielelezo mpendwa. Tamani kuwa kielelezo mtumishi wa Mungu. Tamani kuwa kielelezo kijana wa Yesu. Tamani uwe kielelezo kwenye jamii yako, ili watu wanaokutazama wewe, watu ambao wanaona wewe hufai, siku moja wataona unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyinyi mlioingia sasa hivi, tunaendelea na somo letu linalosema mtu au watu wanakuhesabuje. Jamii unayoishi nayo inakuchukuliaje wewe? Je, wewe ni Mkristo kweli uliyejitambua, au je wewe ni Mkristo kweli ambaye una imani ndani yako, unamwamini Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Au wewe ni Mkristo jina? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno tulilosimama nalo ni Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Tunaendelea. Hebu tufungue Wakorintho wa kwanza 3:16 hadi 18. Mwenye Biblia anaweza akanisomea. Wakorintho wa kwanza 3:16 hadi 18, maandiko yanasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe usiangalie watu wanakuambia nini, usiangalie mtu anakuchukuliaje. Cha kuangalia ambacho ni the best, angalia kwamba wewe hapo ulipo umekuwa ni hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Kwa hiyo hebu angalia tu kwamba mimi ndani yangu nimebeba nini? Nini ambacho mimi nimekibeba ndani yangu na ninaishi nacho? Nini ambacho mimi kila siku ninatembea nacho? Kwa hiyo usiangalie mtu atakuhesabiaje wewe. Usiangalie mtu atakuchukuliaje. Usiangalie mtu atayaonaje matendo yako, bali angalia mimi ndani yangu nimekibeba kitu cha thamani, nimembeba Roho Mtakatifu ndani yangu, ambaye yule ambaye anakuangalia anaanza kukudefine, ndani yake hana hicho kitu, na ndio maana ataanza kukupiga vita akiwa anajua ndani yako wewe umebeba Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yetu sisi anakaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndani yako, kwa vile wewe, ndio maana hili hapa ni jengo, lakini ndani ya hili jengo Wanakaa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya hili jengo wanakutanika watu kumwabudu Mungu. Pasipo watu hili haliwezi likaitwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo linaitwa kanisa kwa sababu ndani yake kuna watu. Hivyo hivyo na wewe ndani yako unaitwa Mkristo kwa sababu ndani yako umembeba Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa hekalu la Mungu kwa sababu ndani yako Roho Mtakatifu yupo. Huwezi ukaitwa hekalu la Mungu wakati ndani yako hauna Roho Mtakatifu, ndani yako haujabeba chochote. Huwezi ukaitwa hekalu la Mungu. Mungu anakuita wewe ni hekalu lake kwa sababu yumo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17 anasema, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ndani yako umeshambeba Roho Mtakatifu. Ukiliharibu, yaani ukimharibu Roho Mtakatifu ndani yako, yaani ukimharibu Roho Mtakatifu ndani yako, hata kuwepo tena ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yupo ndani yako kwa sababu wewe ni hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mwanzoni tumepewa jibu ya kwamba njia aiendayo mtu ni sawa machoni pake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiona ni mwenye hekima, yani dunia nzima ukajiona wewe ni mwenye hekima, wewe tuseme yani wewe ni msafi, tutumie hiyo lugha, au wewe kila kitu tuseme ndio unacho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia hapa Wakorintho wa kwanza 3:18 inatuambia mtu asijidanganye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usije ukajidanganya mwenyewe ndani yako kwamba mimi ni mkamilifu kumzidi mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usijihesabie haki kwa namna hiyo, kwa kwamba mimi ni mkamilifu sana kumzidi fulani fulani. Yaani ukimwona fulani tayari ushamhesabia ni yule hata mbinguni haendi. Yaani yule akifa tu ni moja kwa moja motoni. Yaani yule kwanza hata Mungu hawezi akahangaika kwanza kuanza kumwangalia, pana. Simwangalie mtu kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jitathmini mwenyewe ndani yako. Kweli mimi watu wanavyonihesabia hivi ndivyo nilivyo? Au watu wanavyonichukulia hivi ndivyo nilivyo? Yawezekana wanakuchukulia kwa mabaya au yawezekana wanakuchukulia kwa mazuri. Je, kwa namna hiyo wanavyokuchukulia, je, ndivyo ulivyo? Ndio maana ukae chini ujihoji na utachukua hatua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa unajihesabia haki mwenyewe kwa namna ya matendo yako, Biblia inatuambia kwamba uwe mpumbavu. Yaani ukishakuwa mpumbavu kwanza, utakuja utajua kumbe kile nilichokuwa nakifanya, nilivyokuwa najihesabia haki mimi, nilivyokuwa najiona mimi ni mtakatifu kumzidi mwingine, nilivyokuwa nafanya vitu ambavyo sio sahihi, utakuja kujua ya kwamba unahitajika kuwa mtakatifu, kwa maana wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe ndiye anayekujua kwamba wewe ni mtakatifu, na Mungu mwenyewe ndiye anayekujua kwamba wewe sio mtakatifu. Kwa maana sisi binadamu tunakuona kwa macho ya nyama tu. Mimi nakuona wewe umevaa, umependeza, wewe ni mrefu, wewe ni mfupi, lakini siwezi jua. Mungu ndiye anayejua nini kiko ndani yako. Je, ndani yako nini kinaongea? Ndani yako kuna hekima? Je, kuna maarifa ulionayo ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukiangalia Efeso 4:27. Naomba aliyefika nisomee. Efeso 4:27, neno la Bwana linasema wala msimpe ibilisi nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini watu wanakuhesabia haki, yamkini watu wanakuchukulia hivyo, yamkini kila mtu anakudescribe kwa namna anavyojua mwenyewe, lakini usimpe ibilisi nafasi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kazi yako unayoifanya, maandiko yanatuambia tusimpe ibilisi nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana muda ule tumesema ya kwamba usiwe chanzo cha neno la Mungu kutukanwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa ndio wewe sio mwenye dhambi, wewe hujafanya chochote, kumbe ni ibilisi tu kapita sha. Kwa hiyo usimpe ibilisi hiyo nafasi ya kuanza kukuzungumzia namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya mwisho, ishi kwa jinsi neno la Mungu linavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unatakiwa kuishi kwa jinsi ambavyo neno la Mungu linataka uishi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kuishi kama hekalu la Mungu, yaani kama vile ambavyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, tunatakiwa kuishi kwa hivyo ambavyo neno la Mungu linatutaka sisi tuishi. Hebu tusome Yohana 15 na mstari wake wa 14.
Yohana 15 na mstari wake ule wa 14.
Wa 14. Yes.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Nao nasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Yeah. Yes. 15.
15 nasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kwa jinsi neno la Mungu linavyosema. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yesu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake, anawaambia wale wanafunzi wake ya kwamba ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda yale ambayo mimi ninawaamuru. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umepitia mangapi, haijalishi unaonekana vipi, haijalishi kwamba ni ya kweli, haijalishi kwamba neno la Bwana linatuambia sisi tumekuwa rafiki zake kwa kuwa tunayatenda yale ambayo yeye anatuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuishi jinsi ambavyo neno la Mungu linatuamuru sisi tuishi. Tunatakiwa kuishi jinsi ambavyo Yesu anataka sisi tuishi, kwa maana anasema sisi tumekuwa marafiki zake, kwa maana tunayafanya yale ambayo yeye anatuamuru tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwabudu, unaifanya kazi yake, kila kitu ambacho yeye anataka tukifanye tunatakiwa tukifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari wa mwisho ambao ni wa 15 unasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu au watu wanakuhesabuje wewe? Jamii yako inakuangaliaje wewe?
Familia yako inakuchukuliaje wewe? Kazini kwako wanakutambuaje wewe? Lakini maandiko yanatuambia ya kwamba siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa ajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki. Yesu ametuita sisi marafiki zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni marafiki wa Yesu kwa kuwa tumeyatenda yale ambayo Kristo anatuamuru sisi tuyatende. Kwa hiyo haijalishi unapitia mangapi hapo ulipo, haijalishi watu wanakuchukuliaje, yaani haijalishi mimi nakuonaje wewe, haijalishi, lakini Yesu anatuita sisi ni rafiki zake. That is enough. Yesu anakuambia wewe ni rafiki yangu kwa kuwa umeyatenda yale ambayo mimi ninakuamuru. Kwa kuyatenda yale ambayo Yesu anakuamuru, ukiwa rafiki wa Yesu inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, yaani ukiyatenda yale ambayo Yesu anataka utende na Yesu akakuita wewe ni rafiki yake, unamtumikia yeye, unaifanya kazi yake, that is enough. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo tutaishia hapa. Somo letu lilokuwa linasema mtu au watu wanakuhesabuje wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kijana wa saa ya maombi na maombezi, watu wanakuchukuliaje wewe? Je, wewe ni Mkristo wa kweli? Wewe mwanamke wa saa ya maombi na maombezi, watu wanakuonaje? Na wewe mtoto wa saa ya maombi na maombezi, watu wanakuonaje wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ishi kwa jinsi neno la Mungu linavyosema ili uweze kumpendeza Mungu na sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapita tu, kwa hiyo ishi ambavyo neno la Mungu linatuambia tuishi ili tumpendeze yeye tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, ukimpendeza mwanadamu, mwanadamu yeye, wewe, sisi ni udongo tu na mavumbini tutarudi. Lakini ukiishi kwa kumpendeza Mungu, ushaurithi na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki wote mliowahi kwenye somo la leo, na pia kama kuna mwenye swali alitunze tu swali lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mtu amebaki na swali kwa sababu ya muda, alitunze swali. Siku tukikutana tena kwa neema ya Mungu tutaendelea. Mungu awabariki sana.
Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Haleluya. Basi wakati huu tunakwenda kumtolea Bwana sadaka ya shule ya wanafunzi. Kikweli somo ni zuri, tumejitambua, tumeelewa tuishije. Ungeongeza viwango vya makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Basi mahali ulipo, kamata sadaka yako ya shule ya wanafunzi na kwenda kukuombea ili tukatoe sadaka ya shule ya wanafunzi, tuendelee na ibada kuu. Simama kwa miguu yako ili tukaombe kwa ajili ya sadaka ya shule ya wanafunzi. Funika macho yako, nyosha mkono wako juu, tukamwabudu, tukamwombe Bwana juu ya sadaka yako. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neno lako, asante kwa sababu umetufundisha, maana wewe ndiye mwalimu wetu. Tumelisikia neno lako Bwana kupitia mtumishi wako, kupitia mwalimu ambaye Bwana umemtumia siku ya leo. Tazama wakati huu, mfalme wa amani, tunaomba utujalie neema yako juu ya mafundisho uliyotufundisha. Roho Mtakatifu, tunaomba ukae ndani yetu, utuongoze wewe Bwana peke yako. Tazama mikononi mwetu tumeshika sadaka, Jehova, zikawe manukato mbele zako, na hata zikawe ukumbusho pia katika maisha yetu ya kwamba tumelisikia neno lako nasi tukayaishi yale ambayo tumefundishwa. Jehova, tunaomba utusaidie, tunajitenga mbali na yule adui alaye neno lako ndani yetu, alaye nguvu zako ndani yetu. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, hana mamlaka tena, bali Bwana tunaachilia neema yako ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Jehova, tazama hata namweka mikononi mwako mwalimu wa shule ya wanafunzi. Jehova akazidi kuishi katika wema, kukupendeza wewe na wanadamu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tangu sasa hata milele, na wote tuseme amen. Basi karibu kwa ajili ya matoleo.
Kofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie jirani karibu ibadani. Msalimie tumwambie karibu ibadani. Jisikie furaha, leo utahudumiwa vizuri. Basi mbele yako ninayo matangazo na mimi ni msoma matangazo. Nitapenda kukuletea matangazo yetu mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kanisa letu la Saa ya Maombi na Maombezi linawapenda sana wageni waliotutembelea. Kama wewe ni mgeni, basi njoo ulisalimie kanisa. Mtu mmoja tu asiinuke, kwa sababu huyo atakuja kutambulishwa na mwenzie. Haleluya. Basi karibu mbele ulisalimie kanisa. Nitaomba sasa uweke maiki hii betri ili mambo yaende vizuri. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Karibu mbele kwa ajili ya kulisalimia kanisa. Karibuni mbele kwa ajili ya kulisalimia kanisa. Tuambie unaitwa nani, umetoka wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina ninaitwa Msombwa Ibanda Floribert. Mimi ni Mkongomani.
Piga Yesu makofi na vigelegele jamani. Leo tumetembelewa na mtu wa taifa jingine. Ongeza viwango vya makofi na vigelegele. Haleluya.
Amena. Nimetoka Kongo, alafu niko hapa. Nilikuwa hapo kwa loji. Sasa nilikuwa napenda leo niende mahali nitaabudu Mungu.
Amen.
Kutoka ndani nikaona huyo sister anapita, nikamwambia wewe unafanana mlokole.
Amen. Yaani muonekano wake tu. Hey, piga Yesu makofi na vigelegele. Jamani walokole mjiweke vizuri.
Amen.
Mgeni kama huyu yeye anajua kabisa huyu ni mlokole.
Akaniambia kweli mimi ni mlokole. Nikamwambia sasa nataka niende kuabudia mahali ambapo unaabudu.
Amen.
Akaniambia twende, na ndio si nimefika hapa kwa neema ya Mungu.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ni neema ya pekee. Haleluya. Karibu sana. Karibu sana. Basi tunaenda kukaa pale, tutakupa zawadi yako ya Tanzania ili upeleke kule Kongo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa majina anaitwa Pius Nestor Pius, naishi Kisiwani, nimeokoka na mpenda Yesu.
Piga Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo.
Nasali KG Chaboko kwa mchungaji Lodek Dickson Mwanga.
Ongeza viwango vya makofi na vigelegele. Haleluya. Wanajua ni moto wa kuotea mbali.
Imempendeza Mungu kuwa leo mahali hapa. Jamani, Chaboko tunapenda wageni, tunawakaribisha.
Tutakuja, piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Sasa kakae pale, tutakupa zawadi yako ili uwapelekee pale Chaboko. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe na Mungu.
Sema amina basi.
Kwa jina naitwa Nikusubira Kalago, nimetoka Mbeya.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Yaani leo tuna nchi mbalimbali. Haleluya.
Amen.
Mbeya nayo ni nchi. Karibu.
Amina. Nipo kwa ndugu yangu hapa Ismaili.
Karibu sana.
Amen.
Karibu sana. Piga Yesu makofi na vigelegele. Sasa nataka kwa pamoja tuinue mikono yetu juu kama tunamwabudu Mungu. Tuinue tu mikono yetu. Hii ni baraka kwa ajili ya wageni ndani ya kanisa hili. Nitahesabu 1, 2 hadi 3. Kitakachofuata ni kuwapa zawadi, wawafikishie wapendwa wao wakitoka hapa. 1, 2, 3. Twende. Hiyo ndio zawadi kubwa, mkawakaribishe na wengine wakaribie mahali hapa. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Waliorudi safari, kama ulisafiri sasa umerudi, njoo ulisalimie kanisa pia. Wanaotarajia kusafiri, yamkini unataka kusafiri, uliage kanisa, tukuweke kwenye maombi, Bwana aende na wewe. Amesema tutaganda hapa hapa, tutabanana hapa hapa. Haleluya. Ratiba zetu za ibada, tega sikio upate kusikia ratiba za ibada. Jumatano kuanzia saa 10:30 jioni hadi saa 12 kamili jioni ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Kwa hiyo kanisa mnakaribishwa katika ibada hiyo ya Jumatano saa 10:30 jioni hadi saa 12 kamili jioni Kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Leo mwalimu umeona hapa amepanda madhabahuni. Mungu akubariki sana. Mwalimu amepanda madhabahuni kwa kukufundisha somo zuri sana. Kwa hiyo Jumatano njoo pia upate somo zuri sana. Haleluya. Muda ni saa 10:30 jioni hadi saa 12 kamili jioni. Ijumaa kuanzia saa 10:30 jioni hadi saa 12 kamili jioni ni ibada ya kufunga na maombi na maombezi ikiambatana na mafundisho ya neno la Mungu mahali hapa. Kwa hiyo unakaribishwa tena siku ya Ijumaa, muda ni ule saa 10:30 jioni hadi saa 12 kamili jioni. Karibu sana katika ibada ya Jumatano na Ijumaa. Pigie Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Siku za ibada, Jumatatu ni vijana, muda ni saa 10:30 jioni hadi saa 12 kamili jioni. Jumanne praise and worship wanakutana hapa tena saa 10:30 jioni hadi saa 12 kamili jioni. Alhamis WWK saa 10:30 jioni hadi saa 12 kamili jioni Alhamis. Jumamosi wanakutana tena praise and worship wanakutana hapa tena saa 10:30 jioni hadi saa 12 kamili jioni. Wapigeni makofi wanaidara wote, wapigeni makofi wanaidara wote.